Ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Mungu ameniwezesha ya kwamba nifundishe ndani ya kanisa lake katika ibada ya leo, na tutakuwa tunaangalia kuhusu vyombo ndani ya nyumba ya Mungu, vyombo ndani ya nyumba ya Mungu, kwa sababu kuna vyombo ambazo ni tofauti tofauti, different vessels in the house of God, na tutakuwa tunaangalia katika Second Timothy. Maandiko ambayo tutakuwa tunasoma ni Timotheo wa pili mlango wa pili alafu mstari wa 20, na tukienda sana tutaenda mstari wa 21, but text yetu ni hiyo Timotheo wa pili 2 yote, isipokuwa the key verse, mstari kubwa ni hiyo Timotheo wa pili 20 ambayo nimesema mwenye amepata atatusomea.
Timotheo wa pili 2:20 na 21. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali ni vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Amen. Nilitaka tu 20 peke yake kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mwisho wa huu ujumbe wewe utakuwa unajiuliza what kind of vessel are you? Wewe ni chombo cha aina gani? Maana maandiko inasema ati kwa nyumba kubwa, ati katika nyumba kubwa havimo vyombo vya fedha na dhahabu tu, bali vya miti na vya udongo.
Tena udongo.
Hizi ni vyombo ngapi? Maandiko imetutajia vyombo ngapi hapo?
Vinne.
Vinne. Amen. Alafu sasa ikasema ati, Bwana Yesu asifiwe sana, ati na vingine
Vina heshima.
vina heshima na vingine havina heshima. Kwa hivyo ni kama imewekwa katika nafasi mbili. Hizo vyombo vimewekwa katika group mbili. Hata ukiangalia pale juu imezitenganisha, imesema kuna vyombo vya fedha alafu na vyombo vya dhahabu.
Ya dhahabu. Dhahabu.
Kuna vyombo vya miti na kuna vyombo vya udongo.
Mbili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoangalia, nikianza sasa tafsiri ya haraka ni kwamba hii vyombo vya fedha na dhahabu, hii ndio vyombo ambavyo ni vya heshima. Ukweli wa mambo ni huo, kwa sababu kama kuna kitu watu huwa wanajaribu sana waone wanapata, especially like wakimbiaji ama watu wakishinda competition yoyote, huwa wanapewa gold ama silver ama ingine sijui ina bronze.
Silver.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kwa nini hawakuweka bronze hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ama waandishi wa Biblia waliharibu, inaweza kuwa ya miti ndio bronze ama haingii. Bronze iwezi iko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Hata shule vile imekuwa inafanya michezo, huwa kuna kikombe wanapewa na imepaintiwa gold. So wanaashumu kwamba wamepewa gold. Sasa hizi number the first two, hizi ni vyombo ambazo ni za heshima katika nyumba kubwa. Amen.
Amen.
Alafu vyombo vya miti na udongo havina heshima. Sasa kwa hii nyumba kubwa, wacha tuashumu kwamba hii sasa ndio inaweza kuwa, maandiko yanaongea nyumba kama hii ama kama nyumba zenye sisi huwa tunaishi. So katika hii nyumba sasa gold ndio gani?
Si hii ni kubwa tu pia. Si hii kanisa ni kubwa. Sasa hii kanisa tuanze kucategorize, tuweke sasa zile za gold ni kama gani hapa?
Tunaweza amua hii tunaweza itenga vizuri, tuichunge vizuri.
Hii inachungwa vizuri sana.
Lakini hii hata tunaweza inua tuingie chini, hii haina
Hiyo sasa ndio kama so hii ni gold eh?
miti. God.
Alafu hiyo ni ya miti.
Hii ni miti.
Alafu ya dhahabu sasa ni gani?
Hii hapa.
Oh, ndio hiyo. Hii keyboard. Hizi mitambo yani tunaona ziko na heshima sana na zinatunzwa vizuri sana. Yaani zinachungwa sianguka, kwa sababu ikianguka italeta gharama.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu sasa vile mpendwa amesema hii sasa ndio ya miti.
Hii hata tunaweza acha nje mvua inyeshe.
Alafu ya udongo inaweza kuwa hiyo ya plastic. Tunaona hiyo ikianguka hata tukikalia ivunjike, ingine italetwa Sunday ya kuja itakuwa imereplaciwa. But hii ikianguka sasa ni maneno, ni mauano, ni lazima tu tujipange harambee, tufanye tu mchango kubwa ndio tupate hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli. Amen.
Hata mimi nilikuwa natamani kuuliza kwamba na tukuweko pia na ya miti hapa, kwa sababu hii ni ya heshima. Ya miti nayo mchungaji, tuombe Mungu ikue hapo.
Iko pale nyuma.
Amen.
Amen.
Oh yeah, kwa sababu kweli nilikuwa naona kuna kitu moja missing. Amen. Ya wale wanafunzi ambao bado wanaendelea wanafanyiwa discipling.
Amen.
Sasa unajua hata akikuja hapa anaogopa, anatamani akuwe mahali pale. Ili sasa unajua akiwa hapa anaogopa, anaweza teleza ulimi na inaweza anafikiri Mungu anaweza kumtandika. So wanapenda wakuwe hapo, so Mungu atusaidie.
Mbaya. Hatari.
Alafu tena ikianguka, unajua katika kufundisha, unajua hatukuzaliwa tukiwa hivi.
Amen.
Zamani nilikuwa rafiki yangu alikuwa pia ni mtumishi wa Mungu, but alikuwa ako na weakness yake. Yaani yeye angekuwa hapa angekuwa anatembea paka yani, na akifika huko anagonga huko. So ni rahisi akijigonga kwa hii pia itapasuka. Unaona? Sasa mtu akiwa bado anaanza ako na challenges zake.
Amen.
So atastuka. Naona hii kitu imefanya nini? Imeenda chini. Na unajua sasa hata mahubiri inaweza ishia mahali pale. Yesu asifiwe sana.
Tuanze kuchanga.
So anaweza jiuliza amefanya nini. Sasa na wamama, hii story hii mafundisho inawaingia vizuri sana. Hawa ndio wanaelewa vyombo vya heshima na vyenye havina heshima huko nyumbani. Niko na my grandfather, my grandmother alienda, nilikuwa nakaa huko kwake nikimsaidia kazi. Sasa ndani ya kabati yake kuna ile kanaitwa kabirika aka kale ka mnaitanga nini kauro ama inaitwaje ceramic. Kalikuwa kanatunzwa sana, anasema hiyo usiguze. Hata kuosha, hata kalikuwa kameenda wako vumbi, anasema hiyo hapana usioshe. Hiyo iko siku mgeni atakuja alafu. Na nyanya yangu alikuja akakufa. Na sikuwahi ona hiyo kitu kama iliwahi tumika. Anyway, alienda wakati siko. So hata sijui nani alichukua hiyo. Sasa hata hao wamama kuna vitu ambavyo wanatunza sana, sio kwa kabati. Si rahisi tumike. Na mara mingi hata kwetu nilikuwa naona hiyo vitu ilikuwa tu akigusako zinapasuka, zilipasuka tu hata hatukuwahi kutumia. Kulikuwa kuna sahani hizi za ceramic hizo sahani. Sasa zile zilikuwa zinatumika sana ni za mabati na hiyo vikombe ya plastic, hiyo ndio tunatumia. Lakini ile ilikuwa inatunzwa vizuri sana.
Ilipasuka bila kukulia.
Na najua sijui hata mimi nashindwa. Niona tu hizo vitu ziliwahi zilifika mahali zikaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa ikipasuka kweli ni gharama kununua. Sasa kureplace na changamoto ya maisha, replacement ilikuwa ni ngumu.
Amen.
So ikaenda ikaisha. Sasa tukakuwa tuna zile za mabati na mabati inaanguka hapo, inafunjika kidogo, lakini bado inapembeleza, inaendelea inatumika. Amen.
Amen.
Sasa kulikuwa na vyombo ambavyo ni vya heshima na vingine si vya heshima. So ndani ya nyumba ya mtu ukienda ukute hiyo chombo ambacho unaona kana kwamba huyo mwenye nyumba hakiheshimu sana, ushike upasue, unaona kama ataweza kufanyaje? Atakwasika, atakasirika kama atafurahi tu.
Kasirika ndani.
Atakasirika sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani sasa unaona ukiingia kwa boma ya mtu tena utagundua kwamba hiyo vitu zote zina heshima. Sasa hata hii vyombo vingine havina heshima na vingine vina heshima, lakini kwa mwenyewe yote tena iko na heshima. Lazima ikuwe handled with care, lazima itunzwe sana. Na hapa maandiko Paul akiandikia Timothy hii barua Kumfundisha kama mchungaji mdogo. Alitaka aelewe kwamba there are hizi group mbili. Group number one, kuna wale watu ambao wamekubali pia kutumika ndani ya nyumba ya Mungu, na hawa ni watumishi wa Mungu. So hiyo ni kama gold, kwa sababu wanafanya kazi ambayo inaongeza watu ndani ya nyumba ya Mungu, inaongeza vyombo ndani ya nyumba ya Mungu. Alafu kuna memba ambaye kweli ameamua Kristo kwa moyo kabisa na amejitakasa, ameamua kukaa vizuri. Amen. Hizi vyombo ndio zimezungumziwa katika hiyo verse 21. Sasa mtumishi unaweza maliza verse 21.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Yaani kama mtu amejitakasa, sasa ile vyombo ambavyo ni vya heshima ni zile vyombo ambavyo zimetakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zimekuwa pure, yaani hazina blemish, hakuna dosari ndani ya moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wale watu ambao wamekubali kutii neno la Mungu, wale watu ambao wamekubali kutumika.
Amen. Kweli? Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ati hizo sasa ndio zitakuwa ni vyombo ambavyo ni vya kupata heshima, vilivyosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi ambayo ni mzuri.
Amen. Acho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hizo hatutaongelea sana. Vyombo ambavyo mimi nataka kuongelea sana ni ile vyombo ambavyo inafikiriwa ya kwamba havina heshima, ambapo tumegundua kwamba viko na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakuwa tunaangalia tu mambo 10 kati ya mambo mengi sana kuhusu vyombo ambavyo havina heshima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivi vyombo ambavyo havina heshima, kwa sababu tena ni viwili. Ukiangalia number 1, vyombo ambavyo nimeona kama ni afadhali vinaweza kukuja kwa hii group 1 ni vyombo ambavyo ni vya miti. Kwa sababu hii miti tunaona inamea kutoka kwa dunia, kutoka kwa ardhi. Sasa miti ni kama imejichanganya, as if iko mbinguni. Tunaona si iko mbinguni. Miti ikiamuka inakuwa first heaven inaanzia hapa. Unaona? Inaanzia hapa. Sasa iko hapa tena iko, yaani iko chini, which means iko kwa dunia na iko kwa Mungu. So iko mahali pawili. Bwana Yesu sasa. Alafu maandiko nini, another version ya Biblia hizi ambazo tunaziita vyombo vya udongo, maandiko ingine inasema earth na ingine tunaona another version inasema clay, yani ni udongo. Unaona? Sasa ukichukua hivi vitu zote nne, uchimbe shimo uweke hapo chini, ukuje baada ya miaka 100 utakuta gani? Ukichimba, tuko na vyombo nne. Tuko na dhahabu, tuko na fedha, tuko na miti, tuko na udongo. Umechukua ka udongo yote nne, umechimba ukaweka kwa shimo. Ati ukuja baada ya miaka 100 utapata gani?
Dhahabu na udongo.
Gold is mnaona iko tu tangu Mungu aumbe dunia. So ukichimba utakuta dhahabu ama fedha. Udongo itakuwa imefanana na ardhi, so utajua sana. Alafu hata miti, unaona?
Itakuwa imeoza.
Miti itaoza pia, itakuwa haionekani. So kuna uwezekano utapata tu mbili peke yake. So unaona hiyo vitu mbili ndio ni rahisi utapata.
Yes.
Sasa kwa sababu hizi siko sawa, iko watu hapa wako sawa. Sasa hatuwezi kuongelea hao. Si wako sawa already. Sasa huenda kuna vyombo ambavyo vya udongo viko hapa. Hapo ndio sasa tunataka kwenda kuangalia. Na tutaanza na ya kwanza, chombo number 1 ndani ya nyumba kubwa. Nyumba kubwa ni nyumba ya heshima, a great house. Ni nyumba ya Mungu. Chombo cha kwanza ni wale ambao tunaita miracle seekers. Najua verse 21 imesema watu. Hivi vyombo ni watu ndani ya nyumba ya Mungu. Na mtu atusomee Mathayo, Matthew 12 38. Kuna wale watu ambao wanakuja kwa nyumba ya Mungu leo kwa sababu wanatafuta miujiza. Na mnaona watu wengi wamezunguka kwa hii dunia miaka karibu 10 ama sijui 7 iliyopita. Watu wengine walikuwa wanaenda Loliondo upande wa Tanzania. Alafu hivi karibuni watu wengine walikuwa, vyombo vingine vilikuwa vinaenda upande wa Mavueni, vingine vikajikuta pale inaitwa Shakahola, alafu vikapotelea tu hapo. Hata ukienda huwezi pata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu vilikuwa vinatafuta miujiza. Si unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza kusoma.
Kitabu cha Mathayo 12:38. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Ehe.
Akajibu akawaambia, kizazi hiki kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ati wakakuja wakitafuta kuona ishara, na Yesu akasema hawatapata ishara isipokuwa ya nabii Yona. Wale walienda Shakahola walipata. Walikuwa wanatafuta miujiza. Wakajikuta Zayuni. Baadhi yao walijikuta Zayuni. Na wengine wakaokolewa tu kwa mateso, yaani walijikuta kwa shida mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Sasa wewe usikuje tu kwa sababu unatafuta miujiza. Kuja kwamba unamtafuta Mungu.
God bless you.
Unapomtafuta Mungu utampata Mungu.
Amen. Amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yeye atabadilisha maisha yako. Na yeye atakuwa anazungumza na wewe.
Amina.
Unajua maandiko yanatuambia sisi wakati tutatii neno la Mungu, tukikubali maneno ya Kristo na kwa kuyatii, sasa kitu yenye atafanya yeye atakuja kwetu na kufanya makao kwetu.
Yes. Mm-hmm. Amen. Amen. Makao kwetu na baba yake.
Yaani sasa ile kitu unataka na yeye anafanya. Unaona akiwa hapo sasa, wewe hauko hapo kwa kuhangaika ama kushtuka ati sasa unatafuta ishara.
Amen.
Na yeye ako hapo.
Ehe.
Sasa unatafuta miujiza aina gani?
Aha.
Unafaa tu wewe ile kitu tunataka ifanyike, ifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna watu ambao huwa wakikaa wanataka tu, yaani akiamka aone tu pap, ati sasa hii kanisa ni ya mawe.
Amen.
Amekuja tu leo na akaona kanisa imechange, safari moja ikakuwa mawe, sasa ni amini aseme basi sasa hapo Mungu ako. Sasa hii mambo wanasema hivi, kuna wengine yani wanakosa kuwa na imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Haya ndio yanatarajiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa itatendeka.
Ehe.
Si ati lazima uone na macho.
Ehe.
Weka vision.
Ehe.
Maandiko in Hosea inasema at write your vision and make it plain upon tables. Ili sasa malaika akikuja atasoma, atajua kweli una mpango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That's why wanasiasa wengine walikuwa wanasema ati usipojipanga utapangwa. So unaweza kupangwa kwa njia sahihi. So unafaa ukuwe already uko na maono ndani yako. That's why mama alikuwa anasema hapo, mtu akikuja na mambo yake already ukiwa na neno la Mungu unakuwa tayari unamchapia na hilo neno la Mungu.
Amen.
Unaona?
Uh-huh.
Sasa ukiwa neno la Mungu liko ndani yako kwa wingi, itakuwa rahisi sana kuepukana na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko nayo yale mambo ambayo umekuja nayo hapa, amini ya kwamba Mungu anaenda kukutendea.
Amen.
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 That's why ule mwimbaji akasema ati Bwana Mungu naomba ubariki wanao, sitoki hapa usiponibariki. Bwana Mungu naomba ubariki wanao, sitoki hapa. Amen. Yaani imenileta kuimba wimbo siku hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe vile umekuja, si kuna mambo imekufanya ukakuja.
Amen.
Kuna mambo ambayo inahusika na maisha yako. Kuna mambo ambayo pia ya ufalme wa mbinguni. So iko mambo yako na iko agenda zako, iko agenda za Mungu. Zimefanya leo ukakuja hapa. Na una concentrate kwa hiyo. Kama kuna magonjwa inasumbua mtu wa jamii mahali fulani, kama ni challenges za school fees, kama ni challenges pengine imekuwa miaka mingi watu wanakuangalia wanasema na hujawahi kuhama. Yaani bado dada nani, bado mnaishi tu hapo. Aki, kweli si umeishi hapo tu sana. Unaona, yaani umeishi tu kwa nyumba mpaka miaka mingi, unaona. Sasa hiyo kitu ukikuja hapa unaambia Mungu sasa leo sitoki mpaka unijibu. Watu wengi wameongea. Dunia hii inaongea tu ati mimi nimekaa hapo sana. Sasa mimi sitoki leo, sitoki hapa.
Ndio mama alikuwa anasema mambo ya maombi. Hii ni mambo serious na Mungu huwa anatenda.
Kweli.
Wewe ukiingia hapo unasema leo Mungu kwanza, ukitoka unasema ninaondoka, lakini kweli sitoki mpaka unibariki. Unajua inabidi Mungu azungumze. Iko wakati watu walifika mahali wakakubaliana wakasema, a hii maneno Mungu ametuambia ati tufanye nini? Ati multiply and fill the earth. Sisi tunaona hii itatusumbua sana. Sisi hatutaki hapa. Sisi afadhali tujenge mnara tuende tumufikie. Na watu wakakubaliana na wakakuja pamoja wakaunda matofali. Wakaanza. Mungu akaangalia akaona, na hii watu kweli wako wanakuja wamemaanisha kabisa. Je, hawa watu walipata Mungu? Inaaminika kwamba watu wengine majibu yote iko sawa. Majibu yote iko sawa. Kuna wengine wanasema hawakumpata, wengine. Sasa kama mimi huwa naona walipata Mungu kwa sababu ilibidi atoke kwa ofisi ashuke akuje abadilishe ndimi zao, na akasema ya kwamba that is Genesis chapter 11 verse 6, ati watu akasema and the people is one, ati tazama na watu wamekuwa mtu moja, ati na watu wakikubaliana hakuna jambo lolote ambalo watalipanga kulifanya litakaloweza kuwa ngumu kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Genesis 11:6 hapo.
Amen.
Na sitaki kwenda hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo umoja vile watu walikubaliana wakasema sisi tunaenda. Hata mama yetu mmoja wa Kongo alikuwa anaimba wimbo, nimechoka maisha ya kufinyiliwa, ninataka Bwana Yesu aniinue. Na si Mungu akamuinua. Unajua kuna mambo, angalia vile unaongea. Ukiongea maneno uchunge sana. Yeye akaomba natoka chini kwenda toka chini, akatoka na akaenda. So unaona, yaani ukiimba unaangalia hiyo maneno kabisa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona hao watu vile walikubaliana, hata vile mkikubaliana kwa sauti moja.
Yes. Uh-huh.
Sasa hii ni rahisi.
Hii ni rahisi.
Hakuna jambo lile litakalo kupangwa litakalo kuwa ngumu, kwa sababu maandiko hapo inasema and the people is one katika ile Biblia ya King James.
Rudia, rudia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukikuja kuja na ubebe mambo yako hiyo, wakati sasa wanasema ni maombi, unasema sasa ndio sasa hapo sasa.
Amen.
Unasema Baba, ninaleta hii, ni mzigo ninaweka kwako. Mungu anatenda. Huyu Mungu anasikia. Hii watu wengine bado wanafikirianga ni story. Si mambo ya story. Hapa vile ndio mkuje hivi, it is a serious business.
Amen.
Hamjakuja hapa kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende point number 2, new way seekers. Kuna vyombo vingine wale ambao wanatafuta njia mpya, na hiyo ni Waefeso 4:14. Mtu atatusomea Waefeso 4:14. Kuna wale watu wengine siku hizi hapa nyuma watu wamekuwa wanaenda ati kutap anointing. Wakati hata mhubiri anahubiri. Poleni kama pengine iliwahi fanyika mahali pengine kwa dhehebu lenu, msinipige mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtu wa Mungu anafundisha na pengine siku hiyo alikuja na gari kubwa sana. Sasa akikohoa kidogo watu wanaamuka na mia wanatupa hapo, wanaamuka na 50 wanatupa hapo, yani watu wako na tap anointing. Alafu kuna mwingine sasa anataka apeleke hata kichwa, anataka tu ati nimekuja, ati nasikia tu uniwekee mkono. Sasa hii mikono mchunge sana. Usikimbianga tu saa yote tunawekea watu wamewekewa mikono na watu wengi sana mpaka sasa mashetani imeingia ndani yao.
God bless you. Barikiwe sana. Nachanganyikiwa. Kweli.
Yaani sasa mpaka wengine wamezimwa hata gift ya Mungu sasa haiwezi kufanya kazi kwa kupeperushwa na mafundisho na elimu ya kila aina.
Kweli. Waefeso 4:14. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
Amen. Tusikuwe watoto wadogo. Yaani neno imefundishwa tu vizuri, wewe uache dhambi alafu ukuje usikie neno la Mungu, umefundishwa, umeelimishwa neno la Mungu vizuri. Lakini sasa watu wengine wamepeperushwa wakisikia hata sasa, hey, sasa ndio nabii mwenyewe amekuja. Na amesema ya kwamba kutakuwa na Wednesday, hiyo itakuwa ni Lord's Table. Na hiyo Wednesday sasa ni sacrament kwa lugha ingine. Lugha ingine wao wanasema sacrament.
Na hiyo sacrament inapewa kutokea watoto mtoto bora mtoto amezaliwa, inapeanwa kutoka kwa watoto wamezaliwa leo. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ati na ukikula hiyo hautawahi kuwa mgonjwa, na ukikula hiyo Mungu atakuinua na utaenda mbali na utafanya kazi kuliko yenye mimi ninafanya. Sasa watu wengi wameishia huko. Ukiangalia vile maandiko imesema tusikuwe watoto, kulingana na mafundisho ya meza ya Bwana, kama wanasema na mtu ajihoji.
Yes. Ehe.
Sasa mtoto wa miaka 5 anaweza jihoji, hata anaelewa ama anaona tu ni biscuit umempatia.
No. Kweli.
Sasa hiyo ndio vile watu, yaani ukitaka sasa kujua kwamba sasa mtu mwenye ako analeta hiyo mafundisho ako na question mark.
Kweli. Yes.
Lord's Table si ya watoto kwa sababu hawajioji, na maandiko inasema wengine wamekula na ndio sababu wengine wamekufa na wengine ni wagonjwa.
Mm-hmm. Wamekufa. Ni kweli.
Unaona?
It is true.
Sasa hata watu wengine, sasa mtu akiokoka leo sio ni mtoto.
Kweli.
Mtu kama mimi ukiokoka leo, alafu unaokoka saa hiyo na unapewa sacrament.
No. No.
Hujafundishwa, sijaelimishwa, lazima nielimishwe.
Yes.
Na hiyo sacrament ama sijui tunaitanga nini, sisi tunaita meza ya Bwana.
Meza ya Bwana.
Sisi tunaita, najua sacrament tunatoa jina hii sijui kwa Catholic ama wapi. Nimezoea sacrament. Meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ujihoji ndani yako vizuri. Uungame, uepuke na mambo mbaya. Sasa ndio unapokea, huo ni mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Sasa ni kitu ya ni very sensitive, haichukuliwi hivi hivi. Amen. Na madhehebu zote zetu zote mchungaji huwa inafanya, hata mimi najua inafanyika. Tunaona huwa inafanyika. Sasa kama unakujanga hivi hivi, make sure ukuje, kwa sababu unaweza kosa kufa lakini unagonjeka. Yaani mambo imekwama. Kuna mambo yako haiendi vizuri kwa sababu wewe umeenda tu hivi hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wale watu ambao wanatafuta njia mpya na wanatafuta upako wa hali ya juu, na ndio baadhi ya wengine niliwaambia walikuwa wanaenda Loliondo, sijui ati kulikuwa tena ati nini imefanyikanga huko, ati mtu anakuja alafu ana upako ile ya hali ya juu, na watu wamesunguka, wengine wamekimbia wakaambiwa ni vitambaa, wengine wameenda wamenunua maji. Sasa wanakuja nayo, wanatafuta njia mpya ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa akihubiri anamwaga maji, anahubiri anamwaga maji. Mungu atusaidie sana. Wengine mpaka lazima yani prayer yoyote ama nini yoyote, service yoyote anayo conduct, lazima akuwe na mafuta amwage, lazima amwage mafuta. Nani walisema ati lazima umwage mafuta? Na mafuta hutumika kwa nafasi gani? Maandiko itatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kuna wengine position seekers. Na hiyo tutasoma Mark chapter 10 verse 35. Kuna watu ambao kuna vyombo vingine ndani ya nyumba kubwa ama ndani ya nyumba ya Mungu. Vyombo hivyo ni vya kutafuta nafasi. Hapo nyuma baadhi ya watu wengine walikuwa wanapigania nafasi ya uweka hazina. Town kubwa kama cities zetu ambazo tuko nazo, wengi wanatafuta pia kukuwa mwenyekiti, kwa sababu wanasiasa wengi saa hizi wakitembea wanawacha milioni 5 5. Makanisa inapata milioni 5. Mchungaji, mlipata milioni 5? Iko njiani inakuja. Inaweza kuja. Sasa naona ni vizuri kuamini. Sasa kwa sababu mamilioni zitakuja, watu wanatafuta nafasi hiyo, na mwingine anatafuta, yani akipata hiyo nafasi na anakuanga na biashara yake, ili ikirudiko chini anachukuako hiyo kwa hazina ya Bwana Yesu asifiwe sana, ya hiyo kikundi. So unaona? Na wengi kweli position seeker, si kwamba hata ni kwa kanisa peke yake, amekuja hapa ili apate promotion mahali penye ako. Siku promotion atapata na anafanya nini? Anahama, kwa sababu hiyo ndio kitu ilikuwa imemleta, hana kitu ingine. Na tunaona sasa ndio nikakuja mahali nilikuwa nasema hizo vyombo zinahitaji tu bado heshima yake, kwa sababu iko mwenyewe. Unajua sisi tumewekwa hapo kama watchman, tunaona waangalizi.
Waangalizi.
Hii nyumba kubwa ni ya mwenyewe ako huko juu.
Yes.
So Mungu anaweza kuwa amekuonyesha wewe kama mwangalizi Kwamba fulani ni nafasi tu ya anakuja kutafuta nafasi ya kazi. Si kwa sababu huwa wanakuja wanaleta hiyo maneno kwa mchungaji. Wakati mchungaji anasema wageni watabaki nyuma, mtu anasema maneno yake. Hata wengine si lazima ati ni siku ya kwanza, anakuja anasema mchungaji, nimejaribu sana, wanipromote imekuwa ngumu. Ndio nimeona nikwambie hii maneno nikumbukange kwa maombi. Alafu mchungaji wanaenda wanaweka makoti chini, promotion inapatikana. Na anasongako tu kama hapa na Manjalala. Anasema mchungaji, sasa kanisa huko siku hizi naona ni mbali, mahali walinitupa. Peleka. Sasa anakuwa ameweka bye bye kwa sababu lengo lake alikuwa anatafuta position. Na akapata nafasi na yeye akafanya nini? Akapika kwa heri. Mkutana town au mchungaji utakunywa soda. Patia 500, tuko pamoja. Sasa anaonyesha tu tena Wakenya ni watu smart sana. Wakenya ni kama wako na style ingine ya kufurahisha. Yaani wako na maneno ya kusema ati tuko pamoja. Lakini hamuko pamoja. Yaani mkutana, mnaweza enda kwa hoteli, mnakula, mnacheka, lakini kwa vitendo zingine hautawahi kumuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata sijui pia walijifunza kwa Wahindi wako na style ambayo unaona hii watu wanatembea kwa street. Akiingia washaweka tu mashilingi shilingi hapo. Akishaonekana hivyo anachukua moja wanampea. Na unaona anaenda. Hawezi sumbua tena, amepewa shilingi. Sasa anangoja nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utakuta wachungaji baadhi ya watu kama hao akiwatumia message, oh, tutakuwa na fundraiser, tutakuwa tunanunua vyombo ama tutakuwa tunataka kujenga. Unaona kulingana na roho ya Mungu inataka atoe 20,000, lakini atatoa 1,000 ama 2,000. So unaona, yani mumuondokee na mnasema asante Mungu akubariki sana. Lakini ndani yake Mungu alikuwa ametaka afanye kitu mzuri. Unaona hata ukiangalia unaona, but sasa watu wa Mungu huwa wanashukuru kwa kila vile maandiko yanasema tushukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Purposeless comers, Ezekiel chapter 33 verses 30. Purposeless comers. Hawa ni wale ambao pia yani unaweza kuta kwamba kuna mambo inamsumbua, ako na challenges za baadhi ya mambo, lakini sasa anaweza amua tu akuje. Na iko watu wengine pia wameenda kwa sababu akifa asikwe vizuri. Kuna watu ambao huwa yani, kwa sababu mambo hutendeka kwa ulimwengu, kwa hii ulimwengu tunapita, na sasa aliona sherehe fulani na akaamua akasema, hey, sasa nimeona kanisa imenipenda ili nikifa. Unaona kuna watu wamejitayarisha kukuwe na mlolongo, msafara ikuwe kubwa sana. Iko mhubiri mwingine alifundisha wakati fulani kuhusu kuna king fulani, sijui kama watu kama Rice House. Wakati aliona marehemu fulani mtu alikufa na akamiminiwa sifa kubwa sana na ile jeneza imenunuliwa. Yaani mpaka hata huyo mfalme akatamani tu kwamba ingekuwa yeye ndiye ako ndani ya hiyo jeneza. Yaani zile sifa ambazo zilikuwa zinapeanwa mahali pale, yaani akaona tu heri ingekuwa tu ni yeye. So kuna wale watu ambao wanaenda kwa sababu siku yenye atakuwa na harusi ya mtoto yake ama siku yenye anakufa apate heshima ya msafara. So sasa wewe utakuwa umekuja nini? No. Yeah. Yaani unaweza kuja tu ama u pretend tu ati umekuja kusikia na kumbe Ezekiel utasoma 30 and 31.
Amen. Ezekiel 33 30 and 31 nasema hivi: nawe mwanadamu, wana wa watu wako husimulia habari zako karibu na kuta na ndani ya milango ya nyumba zao, na kuambiana kila mtu na ndugu yake, wakisema, haya, twende tukasikie ni neno gani hilo litokalo kwa Bwana. 31. Na huja kwako kama watu wajavyo, na ukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako, wasiyatende. Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao hutafuta faida yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, faida ni mambo ile nimesema hapo. Yaani watu wanakuja Kweli kana kwamba wamekuja kusikiliza, lakini agenda yao na assignment yao ni tofauti. Hawaja concentrate, hawajamaanisha kwa ile mambo tunasema. Hata tukisema mambo ya mbinguni, wao hawako hapo, yeye ako tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye akiwa na sherehe watu wakuje na aone mlolongo ya magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, wengine wanaenda kwa sababu ya hali ya kuvaa. Amen. Na tena wengine wanaangalia mahali penye parking ikuwe mzuri, na tena kuwe na watu wengine, yaani hataki ati kusumbuliwa. Anaona kuna makanisa mengine sasa ni kama watamsumbua, wataona yeye ako na gari. Zamani ilikuwa wa Pentecost wengi, ilikuwa ndugu akiwa na gari, shida zote za church ni kama ni zake. Sasa hiyo watu wakahama wakaenda mahali penye magari ziko, sasa hawezi kumwangalia yeye. Naona sasa ukiwa hapo wanaona kila kitu, wanaona tu ni wewe. Sasa wakaamua wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie. Mungu akikupea gari usihame. Na mimi sasa
Lakini Mungu atusamehe.
nashukuru Mungu alitupea gari. Mimi sasa nami sipendi kuenda kupark mahali zingine siko. So mimi nami nikaenda vice versa. So naenda mahali penye naona siko, yaani hata asiko, mara mingi asiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndio Mungu ametaka. Yaani unaona hiyo ni Mungu aka na build faith. Yaani unaona sasa hiyo vile imekuja hivyo zitaanza kuja, zitakuwa nyingi. Mpaka sasa mkuwe na kazi ya kusema sasa tunafaa Mungu atupee mahali pia pa kufanya ni parking. So unaona mta consider hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anaweza fanyia mtu kama Philip na wewe, unaona yani sasa hapo inakupea moyo.
Amen. Atafanya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii vile mmeweka hapa kwa sababu Mungu amewahi kufanya, mmeona amefanya. Na watu tumeenda huko tukaona wanashuhudia kwamba Mungu alitenda. Sasa Mungu mwenye alitenda huko bado ndio huyo tu atatenda.
Amen.
Na watu wa Mungu wataenda mbali katika jina la Yesu Kristo.
Ehe. Amen.
Jambo la tano. Mnaona niko karibu kumaliza, imebaki tano. Doubters. Kuna wale ambao ni watu ambao wana doubt, wenye shaka. Hata yale mambo mtu wa Mungu akihubiri hapa, akitabiri kwamba na kutabiria ya kwamba mwaka huu hautaisha, utanunua shamba yako, utajenga nyumba yako. Ni kweli, na nimekaa hapo ni miaka 20 sasa. Si maneno yenye pastor amefanya. Na hata lakini si pastor amesema hii maneno, hata hii mwaka ingine alisema, lakini sikuona kitu kifanyika. Mwaka ikaisha. So siamini hii mambo. Wahubiri wanahubiringi tu, lakini mimi sijaona, kwa mimi sijaona ikifanyika. Ama tena wako na upendeleo. Sababu iko dada mwingine alikuja tu ni mgeni na akasema na ikafanyika. Hata niliona huyo dada akitoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaenda kuja na unaweza kuta Mungu amewafanyia haraka. Unajua wakati mwingine kuzoeana pia na mafuta ama watu wa Mungu. Unajua ukishazoeana, unaona? Ukizoeana so unakuta kwamba mambo inaanza kukwamako kidogo ama inaenda pole pole. Na mtu mwingine amekuja wakati mtumishi anakohoa mpaka anaona anatetemeka na anaamini, anafunjika, na inafanyika wiki hiyo, anakuja na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wengine huwa wanasema ati oh, pengine alienda akatoa sadaka kubwa. Si hata sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusikuwe na shaka, tusikuwe na shaka yoyote. Kila utabiri ikikuja juu yako, we amini na Mungu anaenda kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Na hii mambo huwa tunafundisha, tunaona si mambo mageni, si watu wamewahi fundisha hii mambo. Hata hii mambo huyu mama alikuwa anaongea hapa. Kuna wengine walikuwa wanasema hiyo ni kawaida mafundisho, ni kama huyu mama ameleta mafundisho wa mama. Tunaona alisema ati ni wa mama. Tunaona ati na hii tunakuanga na mikutano ya wamama. Hii maneno tumewahi kusikia. So unaona ukiichukulia hivyo, Mungu ana keep on reminding you. Na hata huenda hiyo ujumbe ilikuwa ya mtu mmoja tu hapa.
Amen.
Sasa wewe ukikwasika, unajua unajiweka kwa hatari, unajiweka kwa shida. Hiyo ni ujumbe ya Mungu imekuja. Hata vile mimi nafundisha hapa si ya watu wote. Inaweza kuwa watu wawili tu peke yao. Ndio Mungu alikuwa ametaka wapate hiyo. Amen.
Amen.
Na jambo la sita. Those who follow by far. Hiyo sasa tutasoma Matthew 26, 57 na 58.
Those who follow by far. Kuna wale watu ambao wanafuatilia hii kanisa kwa umbali. Wengine wamekuja leo na wengine hata hawajakuja, wanaangalia ndugu fulani mienendo yake na dada fulani. So unaona wanasikiliza ushuhuda wa hiyo kanisa vile inaendesha ibada zake na maombi vile yanaenda, taratibu zote wanafuatilia. So tumewaambia kuna wengine wako hapa, vyombo hizo ziko hapa, wale wanafuatilia, ako hapa lakini roho yake bado hajaamua, anataka apateko kiasi aone kama atakaa, na ikishindikana na anafanya nini? Anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maandiko inatuambia ati tumezungukwa na wingu la mashahidi. Sasa wewe ambaye ndio gold ama fedha, ukiwa huko nje bado lazima mienendo yako ikuwe sawa. Ikikuwa sawa, itafanya sasa wale wanafuata kwa umbali waamue kumaanisha. Lakini usipokaa vile Mungu anataka, wale wenye wanafuata kwa umbali wanaweza amua wabaki tu huko mbali. Wacha tusikie maneno ya huyu Petro naye ilikuweje.
Mathayo 26:57 na 58. Nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa, kuhani mkuu alikuwa walioku narudia. Nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa, kuhani mkuu, waliokokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petero akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani, akaketi pamoja na watumishi auone mwisho.
Vile mwisho. Na kweli si baadaye alipoona mwisho akaamua kurudi kwa samaki. Unaona, unasikia ati aliamua akawachana na nini, akarudi kwa kufua samaki. Na usiku kucha ati hakupata kitu. Na kidogo kidogo Yesu akafanya nini? Akamtokezea, akamwambia haya, tupako tupia upande huu. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. That's why tunasema ya kwamba hii vyombo vyote bado viko na heshima. Kama Petro alikuwa anafuata kwa umbali na Yesu baadaye alikuwa akaja akamtokezea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ati na Petro akamfuata kwa umbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani akaketi pamoja na watumishi. So hizo vyombo ziko hapa, zingali zinafuata mtu wako hapa, lakini bado hajamaanisha, angali anaangalia aone vile mtamaliza mwisho ndio amue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So vyombo ziko hapa. Sasa ndio nilisema mwisho wa hii ujumbe utakuwa unajiuliza, what kind of vessel are you? Wewe ni chombo gani? Ni ile chombo cha kufata kwa umbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la saba, double minded. Double minded. Na hiyo ni James chapter 1 verse 5 to 8. James ya waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo 1:5 hadi 8. Na inaongelea tu kwa kuhusu mtu mwenye nia mbili, ati asitarajie ya kwamba atapata kitu chochote kwa Mungu. Unapokuja mbele za Mungu, unapokuja mbele za Mungu ni lazima mawazo yako yote ama miguu yako yote ikuwe mahali pale. Iko watu, iko mguu moja kwa Mungu na iko mguu moja kwa ulimwengu. That's why nilikuwa nasema ya kwamba vyombo vya miti iko upande wa Mungu, tena iko kwa dunia. Tunaona iko kwa dunia, tena iko kwa Mungu. Iko mbinguni hapa, tena iko kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao ndio double minded. Ati mwenye kuwa na wanasema huyu mtu ambaye atapasuka msamba ni mwenye nia mbili. Tunaona ati na huyo mtu hata thawabu hawezi kupata. Tusome hapo
Yakobo 1:5-8. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Amen. Ya, mtu wa nia mbili, mawazo mbili. Ukija kwa Mungu ni Mungu. Huwezi kuwa wewe uko kwa Mungu na tena wewe uko kwa ulimwengu. Hapo nyuma watu walikuwa wanachanganya kwa sababu ya tatizo na challenges anapitia ndani. Sasa iko mama mwingine mahali fulani amemwambia wewe utakuja na dhabihu, utakuja na kitu fulani. Hapa nyuma kwanza walikuwa wanatumia kuku. Kuku sijui siku hizi iliisha. Sisikii hiyo maneno ya kuku siku hizi. Hata unaenda na kuku nyeusi. So siku hizi wamefocus sasa kwa pesa. Sasa unaona wewe uko Jumapili kwa kanisa, alafu Thursday uko kwa dunia. Unajua watu wengi leo, Yesu akikuja leo, watu wengi wanaenda mbinguni. Akikuja kama kesho, kuna wengine wameanza kurudi kwa dunia. By kufikia Wednesday, ukitaka kujua mtoto wa Yesu, kuta yeye Wednesday. Mchungaji Wednesday. Unaona, jipitishe tu. Unaona hata akiwa mahali pale pa kazi ama ako tu pale. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Utaona yale mambo inatoka kwa kinywa. Sasa ikifika Friday ndio wanaanza kushtuka, leo kumbe walisema kesha iko wapi? Sasa hapo ndio wanaona, oh, sasa kumbe ndio wanaanza kubadilika sasa. Kuanzia Jumamosi wamejikunja, Jumapili sasa wanakuja, alafu wanaanza kuomba kuomba, sasa ndio wanakuwa sasa wanakuja sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wednesday ni mtu wa ulimwengu, mtu wa dunia, mtu wa nia mbili. Ati asitarajie kwa ukija hapa na mawazo yako iko hivyo, hakuna kitu unapata kwa Mungu. So ukija hapa ni focus. Vile nimewaambia wale watu wakakubaliana kwa kauli moja, wakasema sasa sisi ni wapi juu, hatutaki maneno ya kuzunguka hapa. Sasa Mungu alikuja akabadilisha ndimi zao wasielewane, ili warudi kwa mpango. Mpango wa Mungu ilikuwa wajaze dunia. Otherwise Mungu angewakubali. Unajua walifika, waliweza Mungu kwa sababu alishuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kama Mungu anaweza shuka, mlikuwa tu na lugha moja na mkuwe lugha nyingi. Si unaona? Yaani kila mtu anaongea vitu zake. Sasa hapa mnaona mpango huu ni mpango mzuri. Sasa hapo Mungu ata make sure kwamba ni lugha moja. Ikiwa si mpango yake, sasa hapo ndio Mungu anaona kama wametoka kwa njia yangu na lugha zinabadilika. Huyu anasema hii, huyu anasema hii, huyu anasema hii, huyu anasema hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila mtu akiwa na lugha yake, unaona hiyo project imeanguka. Hiyo project haiwezi kuendelea kwa sababu mambo imeharibika. Amen.
Amen.
Number 8, worldly Christians. Hiyo ni Waefeso 4:4. Hao ni wale watu ambao pia bado hawajaamua, vyombo ambavyo havijaamua, na ni vya umuhimu tu kwa sababu ni vya mwenyewe. Unaona mtu akiwa hapa na hajaokoka bado anaendelea kusikiliza neno. Unaona unaweza force yeye kuokoka leo, lakini bado hajaamua. Unaona? Hata mimi nilifundisha nimalize na nisema haya sasa wale wajaokoka mkuja hapa mbele. Kuna wawili watakuja na kuna mwingine bado yeye hajaamua. Ako hapo kwa sababu pia akuwe na company. Unaona? Kama mtu anataka akuweko ndani ya watu. You see? Sio kwa sababu ati ya kufuata hiyo imani. Ako hapo ili akuwe ndani ya watu. Na hao watu wote, unajua nasema hivyo ili sasa pia kama watu wa Mungu tuweze kuelewa. That's why kwa nini huyo mama akasema angalia mdomo yako, maneno ya nyumba yako usiseme kwa mtu yeyote. Kwa sababu huyu mtu unaongea na yeye, yeye ni mtu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaongea mtu wa dunia, yaani yeye lengo lake ni kusikia hiyo maneno pap apeleke. Sasa unaona wewe ulikuja ukaambia mchungaji challenges za nyumba yako, ile bwana yako vile mnapelekana na vile amekutishia sana, na mchungaji akasema tutaomba. Haya, ukaenda ukaambia mama fulani mwenye unaamini na ukamwambia kweli, nimekuambia mtu usiambie kwa mtu mwingine. Sema siwezi kuambia mtu mwingine. Na hiyo ni member in the church. Huyo member naye akaenda kwa kumbe huyo dada anapitia. Unaona vile tu unamuona huyo dada yetu anapitia. Hai, hiyo hali inafaa tu tumuombee. Na usiambie mtu. Akaambia mwingine. Sasa wakati wa maneno inarudi kwa mwenyewe na anastuka anasema kumbe pastor sasa ameanza kunitangaza. So unaona sasa yeye atajiuliza, ataona ni pastor. So unaona na hajui huyu mtu wewe uliambia hapa, naye amezungushia hiyo maneno hapo. Sasa hata mchungaji anajikuta kwa hali yenye anashindwa afanye nini. Wewe hiyo maneno umezungusha, unasema pastor hata mimi siwezi kumwamini. Anapeleka inafaa ukuwe very sensitive. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale watu wenye wako ndani ya nyumba kubwa. Hii nyumba ni kubwa sana, nyumba ya Mungu. Inabeba kila. That's why wanafunzi wa Yesu wakaenda wakaambia Yesu kwamba tulipanda magugu. Nini? Tulipanda ngano. Na muovu akakuja akapanda magugu. Sasa tuende tung'oe hiyo magugu. Yesu akasema hapana, msing'oe. Muache tu mpaka siku ya nini? Ya mavuno. Yaani hii wasing'oe inamaanisha kwamba hata kama unaangalia mtu wako hapa na hayuko committed, sio kazi yako kumuonyesha kidole. You see? Tunaona kama Mungu anatuvumilia. Kama kuna mtu hapa hajamaanisha, yeye hajaokoka, sio kazi yetu na hatuwezi kumfukuza. Tunaona watumishi wengine huwa wanasimama mpaka anafika mahali anasema hii kanisa afadhali ni kwetu na mtu mmoja ambaye anaenda mbinguni kuliko nilikuwa na nani. Anasema kanisa hii si yako, ni ya mwenyewe. So hata afadhali waambie mimi hapa niko nafanya kazi yake aliyenipeleka. Kama wewe unakubali Mungu, unaamini, unaona Mungu atafanya nini? Atakureward. Lakini kama uko hapa, tunaona kama wewe haujamaanisha, sasa inafaa uangalie njia zako, si kufukuza. Tunaona wahubiri wengi sana huwa wanafukuza. Hatuko hapo kufukuza mtu ndani ya nyumba ya Mungu. Hiyo itakuwa ni kung'oa magugu, na uking'oa hata unaweza kung'oa na ngano. You see? Uking'oa magugu ni hatari sana. Sasa ni Mungu anatupea tu wisdom ya kucheza na ile magugu. Unacheza tu nayo, unacheza nayo, kwa sababu unaweza leta shida kubwa ile hujaiona katika watu na siasa ama katika serikali. So unaona vile walitofautianako na mtu mmoja akatoka ndani ya serikali. Si ako na wafuasi huko ndani, wanamwambia yote. So wakimwambia yote anasema sasa hiyo nyumba ni kuyumba. So hiyo nyumba iko kwa hatari. Sasa ule mtu akiwa hapa na ang'olewe, ako na marafiki zake. Sasa kanisa itakuwa imejiingiza kwa shida. Stories hizo wanampelekea. Naona iko hivi. Ripoti zote na udhaifu yote ya kanisa kwanza atapeleka huko nje. Sasa itafanya kanisa kuyumba. Atatangaza hata maneno mengine yenye haiko. Kama juzi nilisikia kwa taarifa wakisema kwamba ati sijui kuna ndege ilikuwa inatumika, alafu kuna wafanyikazi wengine walikuwa wanahudumia, ati walikuwa wanahudumia mkubwa. So unaona kuna maneno mengine watu wengine wataamini kwamba ni ukweli, lakini haikuwa. Sasa yeye alikuwa ameenda na mke wake, na maneno mengine hayo wanaongeza hapo, so unaona hakuna, ni chumvi tu. So inaweza ongezwa tu chumvi na ikayumbisha kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nasema hiyo maneno kwa sababu kuna watu Mungu anaenda kuwainua hapa na branch ya kanisa hii inaenda kupatikana. So ukiwa huko kwanza ukianza ndio inakuanga na challenge kubwa sana. So wanakukoroga, wanakukoroga, na kwa sababu ndio umeanza changamoto, hata hii kanisa ikianza silikuwa na changamoto nyingi sana. Unaona? So ukwe Mungu akusaidia ukwe tu na hekima, kwa sababu mtu mmoja akitoka tena unakuta unaanza zero. Zero, ukuja tena. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Number 9, backsliders. Proverbs 14:14. 1 Peter 2:15. Sasa Kuna wale watu ambao wame backslide, watu ambao wamerudi nyuma, watu wamedecide kabisa ndani ya mioyo yao kwamba wamefuata Yesu, lakini ni kama wameona maisha yao haijabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
First Peter.
Ndio kina 1 Peter chapter 2 verse 15. Lakini hata ukipata Proverbs 14:14 unaweza soma. Backsliders ni wale watu ambao wamerudi nyuma. Na kurudi nyuma, mtu anaweza kuwa yani ame make decision. Hata kina Petro walipokuwa wanafuata Yesu, wakamuuliza sasa, vile tumewacha vitu zote tumekufuata, tutapata nini? So hiyo ndio baadhi ya maswali huwa watu wanajiuliza. Na Yesu akawa promise ufalme ujao. Na at least wakaendelea endelea. But sasa kuna wale ambao wanakuwa hapa. Yaani mara ya kwanza hata mimi pia niliwahi kuwa na udhaifu fulani wakati fulani kwa dhehebu fulani by 2012 2013. Nilipoingia sasa tulikuwa tunaenda vizuri sana. So hata kwa mfuko nilikuwa nafanya vizuri, nafanya vizuri. So kidogo kuna mambo ikaanza kufanyika ambayo sio ya kawaida. Roho yangu ikaanza kurudi nyuma. Unaona sasa kama ulikuwa unatoa pesa mingi inaenda inarudi. So ukitaka kujua kama ume backslide, yaani mara ya kwanza ulikuwa unatoa 1000. Unafika mahali 700, 500, 100. Sasa unakuja 100 na wengine hata 50. Unaona? So ukienda kanisa umejua ni 50. Lakini mwanzo ulipoingia wewe ulikuwa unaenda tu vizuri. Tena ulikuwa kuna watu yani unafaa ujiachilie hata uulize Mungu sasa, ni Jumapili naenda kanisani, nahitaji kuwa na kitu ya kwenda kukutolea. So unaona, yani unafanya preparation hiyo mapema hata Mungu mwenyewe azungumuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kwa sababu ati haukupewa nafasi ya kuimba ama mchungaji pengine hiyo siku ilikuwa ufundishe mgeni akakuja, sasa mchungaji akabadilisha, sasa ikakukwaza. Yaani mchungaji aliona kwamba huyo mzee kwa Kibometi ana neno kuniliko. Hakuona kama mimi pia nina mafuta. Sasa na inafanya mtu mpaka anaamua anasema, ai, ati hiyo kanisa nimejua. Hata leo hata vile wameniambia siamini kama nitahubiri. Naenda tu lakini mtu anaweza tokezea na mchungaji ambadili. Tunavumilia tu kwa mahali pale. Tunaona sasa baadhi ya mambo kama hayo huwa inafanya sasa mtu, unajua backslider si wale tunaonanga tu kwa barabara peke yao hao. Wanakuwa wako ndani ya nyumba ya Mungu. Hawaombi. Alikuwa vile alikuwa anaomba, sio ndio vile anaomba saa hii. Tunaona sasa maombi pia imekuwa reduced. Hata mimi nili backslide siku nyingine kwa upande wa maombi. Sio kuna mahali niliingia na nikaona maombi ile naomba, ai inaenda, nikaona hii maombi iko juu sana, nikasema na reduce, nika reduce. Ikakuja level ya chini. Sasa nikajisikia sasa iendenge hapo. Nilijikuta kwa mambo ile sijawahi ona. Na nilijikuta kwa yaani usiwahi, wacha maombi iende hata kama itararua hii mabati, irarue. Lakini isiwahi urudi chini. Unaona? Kweli kwa sababu mimi nasema hii mambo ni ya ukweli. Unaona watu wamezoea hii instruments. Sasa ikiwa instruments na sauti inaenda. Lakini instrument kap. Magoti chini anataka ajifiche. Sitaki pastor asikie sauti yangu. Unaona? Sitaki mama kanisa. Unaona? Wewe endelea vile unakuanga. Hata mimi hii vitu sijaipenda sana. Hii vitu pia kwa upande mwingine isipotumika vizuri pia huwa inachangia maombi kurudi chini. So watu wengi nyakati hizi makanisa zetu saa hizi maombi ilirudishwa chini na instruments, kwa sababu ministers of instruments, Mungu awasaidie. Kuna instruments, kuna vile unacheza nayo time ya maombi kwanza iko na style ambayo unaweza kwenda in like three phases. Watu wakianza unakuwa chini, so you see, so inakuwa chini. Kuna mahali penye takujako juu na kuna wakati mahali penye unarudisha chini. So unaona the beats. Unajua Mungu alisema wakizuia watu kumuimba, especially kwanza zinafaa zitumie kwa kuabudu na kuimba. Ya alisema wakizuia watu kumuimbia ataleta mawe, na hizo mawe sasa ndio hizi. So zinakubalika hapa. Lakini sasa kama tunaweza kuimba vizuri, tunaacha kani nazo. Si unaona? Haya, sasa hata hii microphone, si unaona? The moment unaweka hapa, unajua nayo, wacha niwaambie siri nyingine tena moja.
About prayer. Maombi is a two-way traffic. Yaani unaongea na mtu fulani. Sasa tunaona kama huko unaongea na Mungu. Tunaona ni kama inafaa unapoongea na unamsikiliza. Lakini sasa wewe ukichukua hiyo mpaka mwisho, baba talala talala, wewe una match kabisa, uende mpaka mwisho. Utakuwa ulikuwa unafanya drama ama ulikuwa unaongea na Mungu? Hapo ndio sijaelewa sana, juu unafaa wakati unaenda you be sensitive, kwa sababu Mungu anatakana anaongea. Yaani huyu Mungu ni Mungu aina gani yenye kanisa itaomba tu na hajawahi azungumuzi kwa maombi hiyo? So tunaona, so hata kama ingelikuwa inawezekana, you see, hata hizo microphone zinafaa zikuweke mbali huko. Sasa ndio watu wanakuwa one level. Najua sisi sote kwa mbele za Mungu kwa upande wa maombi we are one level. Na hiyo itafanya itaamusha hiyo prayer. Sasa inakuaje kwamba ati sasa wewe mwenye ulikuwa unaongoza maombi ukirudi chini watu wote wamerudi chini? Inakuaje? Unajua maombi ni tofauti. Wewe unaweza kuwa umechoka na mimi bado naendelea. Sababu hiyo siku hujui ulikutana na nini. Sasa ukawa sasa hatuwezi enda kulingana na wewe hiyo siku, pengine kuna mshale fulani imekusumbua. Sasa wewe nawe ndio umewekwa kuongoza ibada, lakini wewe nawe tunataka tukusaidie. Lakini wewe ndio sasa huko unatusaidia. Sasa hapo iko problem. Pole kama kuna shida upande mwingine, lakini Mungu atusaidie. But hiyo ndio ukweli wa mambo. Hii imeua maombi kwa makanisa mengi. Na kama minister wa instrument wako train vizuri, waiweke kwa mood fulani, na maombi itaenda vizuri. You see? Na wakati wa kuimba haina sheria, hata ukifungua volume upeleke vile unataka, but pia tena the volume ikienda mwisho huwa inachoma hiyo vitu. Unajua hiyo wenye wameunda hiyo wameunda na iko watu wangeenda training ya hii vitu wangeelewa. So the volume ikiwa mwisho zinachomeka, zikichomeka inahitaji tena tufanye tununue zingine. And then tena also we have our watu wenye wamezaliwa juzi, 1 month, 2 months. So sauti ikiwa mwisho tena, tunaona it affects their eardrums. Tunaona hao watoto wanakuwa affected. Sasa karibuni utakuta kwamba kama kanisa mtoto atalazwa mahali, alafu sasa itaitwa kanisa ifanye ni ichangie. Si mimi ndio mleta hiyo shida. Sasa kanisa inafanya ni inatakana ichangie kwa sababu mtoto ako wapi? Hospitali. Unaona sasa kuna baadhi ya mambo mengi sana kuhusu hivi. Iko mhubiri mmoja tena alihubiri, anaitwa nani? Anaitwa Harrison Ng'ang'a. Unaona alisema hii kitu iko na waves. Sasa ukishika unashika hivi. Unaona vile yani imeangalia juu. Lakini sasa hata usishike hivi, hizo waves zinakuja direct. Na hizo ndio zina cause, zinasababisha watu wengi wamepata cancer. Na sasa tena isikue kwa mdomo. Unaona unakuta mtu mwingine anakunywa kama soda. Unaona yaani ameweka kwenyewe. Sasa ikiwa hapa kwenyewe kama soda, wenye tuko huko nyuma, yani tumejihurumia tu, tunashindwa, sijui itakuwaje. Yani tunaomba tu wacha tuvumilie kwa sababu tumekuja. Na kwa sababu hatuwezi kufanya lolote, inabidi tukue patient, tuvumilie.
Amen. Amen.
Unaona? Sasa baadhi ya mambo kama iko mambo mengi ambayo inafaa kuangalia upande ule. Jambo la 10. Oh, na kweli nimepitisha sana. Nimeona nimeenda sana. Lakini sasa tumemaliza. Number 10. Number 10. Tutasoma. That is 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17 hapo. Immoral. Kuna wale watu ambao hawajakubali kweli kuacha tabia ya ulimwengu. Tabia ile ya uzinzi na uchafu na vitu ya kila aina. Kuna watu wanakuja ndani ya nyumba ya Mungu lakini hawajakubali kweli kuachana na mambo fulani. Mnaona? Na Mungu atusaidie. Sasa leo wanaweza kuja vizuri, but wakati wanatembea katikati ya wiki wanatembea vibaya sana. Hata ukiangalia mavazi yenyewe inafanya mtu mwingine aingie kwa dhambi, azini. Unaona iko watoto wengi wa Mungu ambao wanakuja kwa nyumba yake, style ya kuvaa peke yake inafanya mtu mwingine kuingia kwa dhambi. Yeye mwenyewe haingii kwa dhambi, lakini vile anatembea anasababisha mtu aingie kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hali kama watu kama hao wako ndani ya nyumba ya Mungu.
Wako vyombo kama hivyo viko ndani ya nyumba ya Mungu. Siku yao itafika, watabadilika. Si tumesema hatuwezi kuwafukuza, lakini tunawafundisha, tunawahubiria mpaka watakuja watabadilika. So Mungu atusaidie. Hapo siendi sasa, si kuja kufundisha dhambi, kuja kufundisha vyombo. Hiyo itafundishwa siku ingine. Nikiongezea kidogo. Jambo lingine number 11, lazy. Na hiyo Matthew 25:14. Kuna wengine wavivu. Tunaona? Na kulingana na maandiko sasa Matthew 25 imeongelea kuhusu gifts. Mungu amedeposit ndani yako kipawa. Na huyu ni story ya mtu alikuwa anaenda safari, akaweka talanta kwa watu, mwingine akampea moja, mwingine akampea tano. Sasa ule wa moja akasema hapana, hii mimi naweka tu, huyo jamaa akikuja nimrudishie tu yake, sababu mimi sitaki tukosane. So alikuwa mvivu sana, unaona. Lakini sasa baadaye mwenyewe vile alikuja sasa mambo ikaharibika, hakuwa rewarded. Sasa Mungu amedeposit a gift ndani yako, kama ni uombezi, kama kuna gifting ya watoto, unaona? Hata kama kuna mwalimu huko kwa watoto, wakikuwa mkifika ine, wakifika ine, unaona ndio mzuri. Yaani wewe usikuje kulala ndani ya nyumba ya Mungu, hautakuwa na heshima. Unafaa ukuwe na heshima ndani ya nyumba ya Mungu, kama ni area ya watoto, kama ni area ya intercession. Unaona Mungu kama amedeposit kitu, Mungu hawezi kukuweka tu bila kitu. Iko kitu moja iko ndani yako. So kama ni intercession unapatikana. Na kama hiyo kikundi iko, unaona mchungaji, kama umekuja ndio mgeni, watakurecruit ndani ya hiyo kikundi ili ufanye. Na unajua wakati unakuwa kwa hiyo nafasi, sasa ndio unakuwa na Mungu anaongeza another gift. Sasa utaweza kwenda another level. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa uvivu saa zingine ukiona kanisa iko na waombezi, upande wa Sunday school iko sawa, sasa wewe unasema mimi sasa ni kukaa na kusikiliza, unakaa pale. Sasa hiyo unaona itakufa mwenyewe. Atakapokuja sasa utajikuta mahali pabaya. Amen.
Amen.
Na mimi nimekuwa nikitembea na watu wengine pia, na Mungu amekuwa ananisaidia mambo ya kufanya discipling. That's why si mnaona sijaleta mahubiri, nimeleta mafundisho. Hiyo ndio shida tena. Mchungaji, mimi huwa napewa nafasi ya kwanza, na leo kwa sababu ni mgeni ndio nimeendako muda mrefu. Siku ingine kama Mungu atasema nikuje, nitaenda kwa ufupi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi hufanya discipling. Sasa discipling, that's why tulisema nini meza hiyo. Unaona? Mtu yoyote mwenye anajua kusoma na kuandika na anaweza kusema Bwana Yesu asifiwe na anajua kusoma maandiko, tunaanza tu tunamweka hapo kwamba tunaweka yani discipling. Tunaona andiko ya kwanza asubuhi 10 minutes, 15 minutes. Inapangwa siku fulani fulani, siku ingine fulani, wanakuwa hapo. So the moment inaendelea hivyo, utakuta kwamba kuna mwingine sasa ana gain na anasonga. Watumishi wakuwa wengi, kazi ya Mungu itakuwa rahisi, kwa sababu maandiko yanasema muombe Bwana wa mavuno ili apeleke watendaji wa kazi katika mavuno yake. Sasa nataka kuacha assignment ama homework ya another points. Unajua ziko points mingi sana, lakini sasa kwa sababu ya time, vyombo vingine unapoangalia the seven churches of Revelation, makanisa saba, that is Revelation chapter 2 and Revelation chapter 3, imeongelea kuhusu makanisa saba ya huko. Hii makanisa ni ya Turkey huko Asia, ni iko kwa nchi ya Turkey, sijui ilikuwa inaitwa Asia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la kwanza lilikuwa inaitwa Efeso, Ephesus. Na ndio nasema vyombo vingine ni kama hiyo kanisa ambayo ilikuwa inaitwa Ephesus, maana kanisa la Ephesus lilipoteza nini? Upendo. Tunaona ndio maandiko yanasema, je, mwana wa Adamu akija atakuta upendo? Ati upendo wa watu wengi itapoa. Sasa Ephesus wakarudishwa, wakaambiwa angalia mahali penye waliangukia, maana upendo ilifanya nini? Ilipoa. Tunaona? So kuna watu wanaweza kuwa wako lakini upendo haiko, ilikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wacha niruke, ziko saba. Philadelphia haikupatikana na jambo lolote, kuna kanisa hapo.
But number 7 wanaita Laodikia. Laodikia. Laodikia naye ilikuwa na shida gani? Laodikia. So tunasema tuko kwa the seven ama the churches, the seven churches, Revelation. Unajua hiyo ndio sio inafundishwaga kila siku, unaona watu wanasema ati si moto si baridi. Yaani the seven church ilikuwa na uvuguvugu. Uvuguvugu yani unaweza kuwa ha rabaskanta rabashanda raba. Yaani unaweza kuja leo ana riba kanda na omba, alafu kesho unakuta alafu analeta wimbo Mungu wangu unajua sababu kwa nini niyapitie haya. Sasa amehurumika, sijui ni maneno gani imetendeka, sasa anakuwa baridi. Si moto si baridi, anakuja ako kiroho kidogo, ako kwa mwili. So unaona sasa hapo pia lazima tuangalie na Mungu atusaidie. Unaona hiyo ndio nimesema tumeweka assignment ni chapter 2 and chapter 3. Mpaka hapo mimi nitakuwa ni kama